Hello, hello guys, it's your girl Fay na leo niko maeneo fulani, niko maeneo nimetafuta Debra aweze kutuelezea vile story ilikuwa, juu pia mimi nilifanya kuona videos vile hiyo story ilikuwa imeenda. So ningetaka Debra atuelezee kila kitu vile kulienda, na nitamkaribisha kwa show yangu ndio atuelezee. Karibu, karibu mama, karibia hapa. Sasa
Poa poa, niko poa.
uko aje lakini? So nataka Debra atuelezee kwa ufupi, nataka Debra atuelezee vile kulienda, vile alitoka Saudi Arabia, nini akafika Jomo Kenyatta ndio akapata Brighton, sijui alimpata aje. So ningetaka tu pia mi kujua, juu pia mimi niko tu kama nyinyi. Kuna watu hawajui hii story vile ilikuwa. So acha mwenye alianza hii story, acha atuelezee vile ilikuwa. Debra,
Ati mwenye alifanya nini?
mwenye alianza hii story, wewe ndio mwenye hii story yote sasa, kitu yenye imefanyika ni wewe.
Like let's say in short unataka kunijua.
No, kuna sio mimi, mi nauliza kwa niaba ya watu wenye hawajui hii story ya Fay na Debra wa Kasusu pale, pia mi nimefanya kuona kwa mitandao.
Mm. We, oh, ati Debra nini?
Si niliona ulikuwa umewekewa Kasusu na Fay.
We, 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 we.
Aya.
Anyway, okay, so let's start.
Yeah.
Huh. Nitaanzia wapi? Aki story ni mrefu. I don't know where to start from, but I will start. I don't know. Okay, this story ni kama it started this year, but ni kama kitu ilianza 2 years ago. And 2021 I traveled, yani nilipanda ndege nikaenda Saudia.
Yes.
Kwenda Saudia, naweza sema fortunately ama unfortunately nikapata yani wadosi wenye ni wakali si wakali, yani I don't know venye naweza describe, but mdosi wangu alikuanga like ni mbaba mzee, but wife akuwa amedie, so I married the second wife, but we had, naweza sema migogoro yangu tu ilikuanga na the last born juu hakuanga married, hiyo ndo akuwa anisumbua akinitesa tu kule.
Yeah.
Anyway, so ndo zenye nilikuwa napata, hiyo ni story ingine nitaisema tu siku ingine, my stay in Saudi Arabia. Kazi yangu ya nyumba ya Saudi Arabia nitaiongelelea. It's not a story to be proud of. So anyway, mi nimekuja nikiwa huko, I used to have a boyfriend, si ndio? Technically we were married. Ni ile tu ako amenitolea mahari. Unajuanga hii kitu ya Nairobi ya come we stay, mtu anakupea bele, then boom, unajua wazazi wako, unajua wazazi wake, unajua ushago kwao. Technically we were married, naweza sema hivyo, but hakuwa ametoa mahari, but life ikakuwa hard, so one of us had to sacrifice. Mimi nika sacrifice, nikaenda Saudi. Kwenda Saudi, I was sending him money juu I trusted and I love this nigga guy, mapenzi wewe.
Mapenzi, mapenzi.
I love this nigga. Nilikuwa namtumia do.
Yeah.
Alafu imagine nilikuwa nimeacha my 6 months baby. My baby was 6 months juu mtoi wangu alizaliwa 2020 mwezi wa 6.
Halafu kaenda aje?
Eh? So like mtoto nilikuwa nimeacha kwa mom, so nilikuwa namtumianga pesa nikiexpect akuwa anatumia mamangu nini inaitwa hizi za mtoi, upkeep za mtoi.
Yeah.
Wapi, kumbe alikuwa na wewe. Sasa kitu nini, kitu nashindwa kuelewa, but I know labda tu niambie wewe ulipatanaje na Churchill, juu maybe this one was before kuwe possessed ama ulikuwa, I don't know.
Hiyo nitakuja kukuelezea tu baadaye. Sijali.
Utakuja kunielezea juu I really need to know your story, like nyi mlipatanaje na Churchill, like hiyo. Anyway, venye
Hiyo ni ya siku ingine sasa, hiyo si ya leo. So mi nilikuwa tu tunataka kujua vile hii story ilianza.
I used to, so okay sawa, nikaanza kutumia Churchill do, so nikiexpect like atafanya nini, atakuwa anatumia wazazi wangu pia, but wapi, alipata na kimrembo mwingine tu, wakashare tu, akakuwa anamkeep whatever whatever and everything.
Yeah.
So mimi coming back now, the 2 years, hata the 2 years came to an end, but naweza sema nilikaa nini one year and 11 months juu wadosi wangu the 12th month yenye siku mwezi wangu wa mwisho, wadosi wangu they were traveling to US.
Yeah.
Mm? So I came earlier than expected. So nilikuja earlier. Unaweza pita tu. I came earlier than expected, one month earlier.
Sorry. Mm.
Aya. So aha. So kutoka hapo nikakuja, so PL nilikuwa na watching and I reached out, nikamwambia nitakuja, nitakuwa nakuja certain date.
Mm. Mm.
So when nimwambia nitakuja certain date, alafu ani expect kwa airport, and sikuwa nimeambianga any of my family members because I also wanted it to be a surprise.
Yeah.
Mtu nilikuwa nimeshow ni Chacho. So Chacho was expected afike mapema, but unfortunately Chacho hakufika mapema. Chacho aliniweka hapo kwa airport. The only person alifika mapema, tukaanza kuongojea Churchill. Kwanza nani pia ndo alinitoa nini? Tuliongojea Churchill na PL.
Mm.
Imagine. The person when gonna expect the first person nione kutoka kwa airport
Mm.
ni Churchill, but Churchill alifika late. One day hiyo time alikuwa na wewe. I don't know, labda kizungu alikuwa anakuambia ama Kiswahili alikuwa anakuambia ama Kijaluo alikuwa anakuambia. Hadi akanisahau.
Yeah.
So kufika pale then, but Churchill was against the sanitization, but mimi juu I trusted him and everything, with my money and everything.
Mm.
So mimi sikuona kaa big deal ya kufanyiwa sanitization.
Yeah.
Ah, kakajaribu kukataa kataa, akajaribu kukataa kataa huku na kule, but the end tulifanya tukapata ana mchumba, ana mchumba aliyekuwa ni wewe.
Mm.
Kai.
Mm. Wow.
Ah, nasema wow.
Na kwani ukiwa na mchumba si unafurahi ama unakasirika?
Unajua uliniharibia ndoa.
Mm. Alafu okay, mi Churchill hakuwahi niambia kitu yoyote kama ako na mtu mwingine.
Uliniharibia ndoa. Wewe hata
So hata wewe ukikatiwa na mwanaume pale nje na ukimuuliza kama ako na dem na akwambie sina, pia wewe utaingia box kwani? Na alafu umeonyeshwa do.
mi si
My friend, una na siku hizi vile unga imepanda. Hebu niambie kama utaingia box haraka haraka.
wewe kwanza unakumbuka vitu kwa unaniambia nashukwa na pesa zako, nimenona na pesa zako.
Mm. Mm.
Hey, mwana.
Enyewe hiyo time nayo sikuwa najielewa cause nimekuja kuona hizo videos pia mi nikajihurumia sana.
Mm?
Mm.
Yaani mwana vitu kwa unaniambia nililia. Actually nililia.
We
Nililia, but hii soro mimi nimekusamea kama kuna kitu nilisema yenye naweza kufuata kwa life yako.
guys, na macho yangu hapa inanisumbua, niko nakuanga na shida ya macho, so msishangae mbona nafunga macho nafungua, ni shida ya macho.
Nime
Mm.
Haya, so ilikuwa tu hivi, yani it was a short story. Mimi kwenda and coming back in Kenya with nothing, mi kupata like hata nikwambia shamba tulikuwa tumesema tunanunua na Churchill, Churchill hakununua anything.
Mm. But kitu nini mi naweza kusaidia tu kitu moja kama sister yangu. Kitu ulikosea ni unafanya kazi unatumia mwanaume pesa. How? Aje ama ni mapenzi tight.
Ilikuwa mapenzi tight. Unajua they say love is blind. Love inakufanyanga tu huoni mbele. Unaanza kuona vitu zako, unaanza yani you nakwambia ukiwa kwa hiyo nini boti ya mapenzi ama gari ya mapenzi hii hauonangi anything, you don't see if there's something wrong ama whatever you are doing is wrong.
Mm. Mm.
Juu mi nikiangalia right now I see I did, yani I fucked up, nilifuck a whole lot, like mamangu alinilindia mtoi for 2 years.
Mm.
Hmm?
Mm.
Alinilindia mtoi for 2 good years
Yeah.
bila pesa yangu, bila anything. Alafu sasa unajua sasa hivi nilienda tukaongea, ile kuongea
Mm.
ndo sijui tumeenda tukaongea na bado sina anything to offer, sina hata kitu naweza mwambia, je, mamu nilirudi tuende kwa super ama tuende something ama this is what I got for you, juu sina pesa.
Mm.
Juu muliniosha, nao muliniosha.
Hiyo nayo ni ukweli.
Muliniosha.
Nimekuja tu kuona hizo videos nikakuhurumia sana mama.
Hmm?
But nini, God tu atasaidia.
Mm. Juu haikuwa kupenda kwangu.
Yeah.
Mi siwezi fanyia mtu hivyo. Siwezi fanyia mtu hivyo.
Yeah, I get. That's what I mean. Nasema, unajua vitu zingine you just say you don't know why God brought you in my path.
Mm.
Actually, unajua labda anyway, from here you huwezi jua kwa nini Mungu alikuleta in my path and kwa nini vitu from enemies we can be friends actually.
True.
And venye tuko tu sahii tunaongea, naweza kuhost, unaweza ni host.
Mm.
Yeah, that's the thing, that's the way. Yenyewe kwa watu wote wako wanaelewa hii stuff.
Yeah.
And whatever I can say to ladies out there, hey, mwana, either you are working in Gulf, ama uko Kenya, ama you are somewhere in this face of the earth.
Mm.
Pesa yako usiwahi tumia mtu, keep your own money. Keep your own money. Wacha kutumia watu pesa.
Mm.
Wanakuosha, unabaki empty handed. Like, naweza sema hiyo ni kitu yenye nikikumbukanga mwana, it's not an easy journey, it's not an easy journey actually. Juu nikikumbukanga every cent I've worked hard for, oh, ilienda.
Mm.
Si kitu rahisi, si kitu rahisi, like, si kitu rahisi to deal with. Is the most Sikuwahi save anything, sikuwahi save anything.
Hukuwahi save hata kitu? Mm.
I used to send him pesa yote, nilikuwa namtumianga pesa yote. Labda useme pesa nimebaki nayo, labda ni ya ile mahitaji yangu nikiwa tu kule. So sikuwa na backing na mi nilikuwa nampatia whole lot.
Mm.
Juu angekuja niambie kuna project this and this, kuna nini nafaa kufungua loan on item, kuna this and this, kuna shamba mahali, nini nini, mtoi ako msick and everything. But wapi, hata mtoi alipokuwa msick, penye naambiwa na mom, hakukata for anything. Hakukata for anything. Kazi alikuwa anaenda. Kuna time aliniambia Bash alifanya 150K.
We?
I don't know kama pia ulikuwa kwa hiyo party. So like, nikwambie it's so disappointing. So for those ladies who are out there wenye they uko zile za he's the man I love, the man of my dreams and everything.
Mm.
Mwana, disappointment ni real. Kitakuramba venye kimeniramba.
Mm.
Like, reality imenihit to my face. Reality imenihit to my face. Mtu wenye mjazaliwa naye, kama mmezaliwa naye anakutenda, na mtu mmempata akiwa na meno 32. Na unajua the fact that Churchill alikuwa Mjaka na mi hupenda Wajaluo, haki ya Mungu.
Mm.
Kai.
Mapenzi ikakuwa moto.
Kai. I love that nigga and I guess like ni kama mimi I'm not lucky na mapenzi. That's why I've given it a break actually. So that's the story.
Mm.
Yeah, but pia kuna watu wananiuliza kama I plan going back.
Kuna watu walisema hukuwekewa kasusu na mi mwenyewe niliona uliwekewa kasusu. Nimeona kwa hizo videos cause hadi mi si ilisemekana ni mimi, si ndio? Okay, si ni shetani alikuwa ananitumia.
Si ati nilisema, ni wewe ndio ulikuwa unatumika.
Mm. Yes, mi ndio nilikuwa natumika. So unaweza ambia watu pale wenye hawajui, wenye wanasema ni uongo, unaweza waambia.
Mi like venye niliambia akina Pierre, akina Ray, I'm not out here to convince someone that niliekewa hiyo stuff.
True. Yeah.
Ukiambia mtu this color is, hii color ni maroon. I'm not good with colors actually.
Eh, hiyo ni maroon.
So, alafu mtu aseme hii color ni grey, mwenye akikuwa convinced ni grey, huwezi mconvince hii color ni maroon.
Hiyo maroon. Mm.
Actually, sasa, so the point ni, let them believe whatever they wanna believe, but mimi being the victim, na you being the vessel mwenye uliniwekea hiyo stuff, mi ndo victim hapa, and this is my truth.
Mm.
At that particular time, at that particular moment, I had that stuff. And it's not a proud thing yenye naweza, kwani nafikiri mtu anajitokeza anaanza kusema niko na hiyo stuff. Is it something?
No, no, no. No, no.
No.
Hadi kuna kitu ningetaka kuongea. Nimeona watu wameongea sana pale kwa mtandao, mtu anasema eti huyo dem atufungulie hiyo kasusu atuonyeshe. Aje nini sahi wewe unaweza onyeshana huku kwa nini private parts zako unaweza onyesha mtu isipokuwa mtu mwenye mko mna date ama bwanako ama demu wako unaweza onyesha. So hiyo ni kitu hai make sense kwa wenye mlikuwa mnasema eti angetuonyesha. Anakuonyesha nini? Mbona wewe ufungui yako utembee ukionyesha watu huku kwa barabara? So hiyo ni kitu ya kufunikwa na ni kitu inafichwa.
Angeonyesha.
Yeah, that's why when nimesema mimi I won't justify anything.
Mm,
I won't justify anything. But kitu najua, whatever it happening ni ukweli and witchcraft is real. And watu huku nje wanatumika kama vessel na hawajui.
mm,
People out here wanatumika kama vessel. So inaitwaje, inategemea how close you are to God. Eh? How close you are to God so that usije ukatumika kama vessel to frustrate other people out there.
mm.
It has not been easy. Hata kama mnasema nimenona. It has not been easy.
Hiyo naye ni ukweli, umenona nona.
It has not been an easy journey actually.
Mm.
Yani it has not been a walk in the park.
Yeah.
Mimi since nifike tu hivi nidunde kwa airport day one ilikuwa tu ni machozi. I can say the last one month, so one month ndo at least nimeanza kupata some peace of mind.
Mm.
Nimeanza kuregain myself as much as there is one stress or another. There's some things nikikumbuka, yenyewe nikikumbuka pesa yangu aki walai nilioshwa. Oh, siwezi kataa, siwezi kataa ati sifikirii, nafikiria.
Mm.
Nafikiria once in a while, nafikiria I'm human, I have feelings too.
Mm.
So siwezi sema ati nilishasahau, na as much as I've allowed you to my life, siwezi sema ati nitasahau the kind of version you had in the past. It will take time. You know, healing is a process. It takes time. Eh?
Mm.
It will take time, but I consider you a friend now.
Yeah.
Yeah. So sijui kama kuna swali lingine.
Ah, mi sina swali lingine, nimeshukuru kwa kutuelezea cause kuna watu hawako wanaelewa pale. I hope mmeelewa. So hii kitu ilikuwa real, pia mi nimepitia hadi nikasikia aibu. So guys, kwa wenye walikuwa wanasema eti hii kitu ni uongo, hii si uongo. Uchawi ni real pale na mtu anatumika, watu wanatumika pale. Mi nimetumika nikafanyia watu vibaya. Nilisikia vibaya after kunini after kutolewa hizo vitu, hizo mashetani na daktari, ndio nika watch hizo videos. Nilisikia vibaya sana. So guys, nimeshukuru, thank you. Tupatane tena kwa next video. Tunawapenda tena zaidi.